Inasemekana kuna watu wa utamaduni huwa wanafanya matambiko yao pale.
Haya,
Hapo tutafika karibu, tutaonyesha.
Tutafika karibu tuwaonyeshe.
Tutafika karibu, tutaonyesha.
haya maji si mabaya, ni mazuri sana. Kwanza ukioga na haya maji huko chini ambayo yako baridi, huwa huna haja kutoka mafuta. Uzuri wa haya maji.
Sasa kuna watu wanasema kwamba haya maji, watu wa eneo hili, mwanamke akijifungua huwa yuaoga maji haya.
Kwanza hata amalizi mwezi anza kuchekea chekea mpaka ujikaza, amalizi 40 kwa ngoma chonjo.
Ngoma chonjo, nadhani umesikia mtazamaji kwamba ukitumia maji haya baada ya kujifungua, wiki moja tu, wiki moja mechi tayari, wiki ni
Basi utakuwa vizuri.
Kwambia usipochunga kuingilia sasa hivi.
moja tu, hakuna siku 40 wala nini.
Usipochunga waweza mwingilia bibi yako haraka haraka.
Maji ya upako hao ni maji ya upako.
Haraka haraka, hati ngoja 40, wiki mbili tu ya tatu bila kuchunga, unaanza kuchekea chekea.
Tayari
Haya maji ni dawa.
kabisa.
Upele hauna bahati hapo.
Na uba
Mba
Uba inategemea, kuna uba mwingine unatoka kwa ngozi, lakini uba tu ovyo ovyo haukushiki.
hautoki.
hawezi toka.
Yeah. Haya maji ni dawa pia.
Yaani kiufupi, haya maji ni dawa kwa skin diseases.
Ehe.
Magonjwa ya ngozi yanaenda yote kwa sababu ya haya maji.
Hata haya maji ukisikia tumbo yako yani sio sawa, ukiyanywa ni dawa.
Sio sawa, Ni dawa.
Haya maji haya.
Na kuna watu huwa wanakuja na machupa hapa.
Kwa hivyo ugonjwa wa macho, haya maji mazuri sana.
Eh.
Yale macho ambayo kuna wakati pana macho yani akiuma anauma sana.
Yanauma sana.
Una mpaka unatoa mitongo mitongo asubuhi.
Ehe. Sasa huku tumebahatika,
Oh.
Oh.
dawa tuko nayo haya.
Sasa nishawahi shuhudia mtu mmoja ama wawili wakija hapa wanatoka na maji kwa machupa zao. Askari huwa wanasema maji wanapeleka wapi ama wanaenda kufanya nini?
Haya maji yana mambo mengi sana. Kwanza ukichota, ukishika kigilesi wayachota, basi yule mtaalamu mbaya anaweza akakuroga akakuua haya maji, kwa sababu utakuwa kivuli chako iko ndani ya haya maji.
Ndani ya maji.
Oh.
Haya maji. Haya maji unakosa maji ya baharini, pengine mganga amekutuma maji ya baharini ukakosa, ukitumia haya maji ni sawa.
Ukakosa. Iko sawa.
Haya maji. Kwa hivyo haya maji ni dawa, kila aina ya dawa haya maji. Basi tunajivunia, lakini unajua kitu kiwa uko nacho karibu ukioni maana, isipokuwa kama mtu ambaye yuko hapa anayajulia vizuri.
Ukioni thamani yake. Unaona kama sisi tumetoka all the way from Burani, tumekuja tukaangalia kwa sababu tunasikia kuna maji moto, na pia kuna watu wanasema kuna muda ulikuwa ukichemsha chakula kinaweza kikaiva.
Maji moto.
Hii nayo naiambiaje watu?
Hai, hiyo ilikuwa mambo ya enzi za zamani sana, ilikuwa watu ni wachache. Kwa saa hii tambiko nje, huwezi kumuuliza mtalii umekuja vipi ama umelala vipi.
Kweli.
Kwa hiyo anakuja anaharibu.
Hiyo kitu ndio imefanya tambiko zikatoka. Mtu anakuja amekupiga vichupa vyake, amekuja amelala na mwanamke, ama ikiwa ni mwanaume pia amelala na mwanamke, mwanamke naye akalala na mwanaume.
Oh. Oh. Ni kweli. Na mwanamume kabisa.
Kwa hivyo hayo mambo yameharibika kihivo, hayako sahihi.
Yamepitwa, hayako sahihi. Lakini bado haya maji yanabaki kuwa dawa na ni mazuri sana kwa mwanamke
Iliyobakia ni moto tu
Kwa hivyo
aliyojifungua.
sana.
hapa ndo headquarter.
Hapa ndio headquarter.
Ndio yanateremka.
Hapa ni karibu viwili. Kuna hapa ukienda pale pale kwenye kichukulia ya hapo kwenye huo msitu kuna meli nyingine hapo hapo hapa nyuma yake hapo lingine hapo.
Oh.
Naona nafikiri tutaenda huko kuangalia.
Ni sawa sawa, ni sawa sawa.
Sawa, sawa guys, na kila kitu. So tunaelekea pale kwa matambiko kidogo tuangalie pia guys, muone, alafu tuendelee na maneno mengine.
Haya, ni sawa sawa, ni sawa sawa.